E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, saa hizi ni mapema sana, mapema sana, yaani saa 12 kama na dakika ngapi? Na dakika 2 saa hizi. Unaona bwana, yaani hata ofisi bado muda wa kufungua, lakini nimejidamka kama CEO mwenyewe. Umeona bwana eh? Nimekuja kupakilia bati hizo. Umeona hata mka yangu bado haijakuwa vizuri. Nimekuja kupakilia bati. Bati zinaondoka hizi, zinaenda kwa dada yangu mmoja Cheka. Kama mnakumbuka kuna ile nyumba ambayo tulienda ilikuwa ya hidden. Tukaenda tukaifumua, ilikuwa inavuja sana. Kwa hiyo leo tunaenda kumalizia zoezi lake la bati rasmi sasa. Bati zake hizi hapa zinaondoka. Naye ni mdau ambaye aliwekeza kidogo kidogo. Tulishapiga kenchi. Nadhani niliwapostia pia. Kwa hiyo kawekeza bati zake, bati zake leo zinaondoka, anaenda anazipokea, mafundi washatangulia na anaenda kupigiwa paa lake. Sasa wewe unakwama wapi? Mdau ambaye upo unasema kila siku utatunza hela, hela haiwekeki, wekeza hela yako kwa Mr House hapa. Zoezi lako likifikia la kwenda kuchukua mzigo wako, unakuja unachukua mzigo wako na mafundi wanatoka kwangu na kila kitu. Sababu hii ni kampuni ambayo inahusika na masuala mazima ya ujenzi kuanzia msingi mpaka finishing yoyote unayoitaka wewe tunakumalizia. Na kila kitu ambacho kinachohusiana na masuala mazima ya ujenzi tunacho. Sasa unakwama wapi? Unakwama wapi? Ofisi zetu ziko Mbezi kwa Msuguri. Tuko registered kabisa na serikali. Umeona bwana eh? Kwa hiyo pesa yako utakapokuwa umeiweka inakuwa iko mikono salama. Hakuna ujanja ujanja. Umeona mambo haya? Bango linajieleza Mr House Building Solution. Na pale kunasema kabisa because you deserve the house of your dream. Kwa sababu unastahili nyumba ya ndoto yako. Alafu kule kuna upande ule wa juu ambao tunasema hii ni workshop. Umeona bwana? Hii ni workshop kwa ajili ya shughuli zetu za mambo ya aluminium pamoja na grill. Kwa hiyo workshop yetu ndo hii hapo. Hii ndo workshop yetu. Huku bado mambo hayajafunguliwa hapa, bado hakuna ofisi iliyofunguliwa. Kwa kwanza nimefika. Unajua sisi ma CEO huwaga hatulali. Kwa hiyo nimefika hapa saa hizi. Hii ni milango ambayo nimeeleza jana inaenda na yenyewe, naye udada alibandika na mwenyewe yuko Uarabuni. Na hata ule pia naye yuko Uarabuni. Huyu naye yuko Uarabuni, anaitwa Ashura. Na yule pale naye yuko Uarabuni, huyu anaitwa Shamsa. Yuko Uarabuni na mwenyewe amebandika milango yake hii hapa na madirisha yake haya hapa ya grill. Ambayo ndio leo tunapiga red oxide leo. Ikiwezekana leo inshallah yaondoke yote hayo hapo. Unaona bwana, yote hayo hapo. Tunamalizia ili hapa ili moja na ili hapa limebaki frame moja na ya chooni mawili basi. Na material yake yale pale hapo ya kutosha kabisa. Wadau, hapa soon tuna hii frame ambayo imebakia ambayo hatujakipaua. Soon tunapaua hapa. Tunaleta rasmi shughuli za milango ya mbao. Ile milango ya ndani. Kwa lakini mbao ambayo tutakayokuwa tunadili nayo sisi ni zile mbao quality, mninga, umeona bwana, mkongo, zile mbao ambazo expensive, sio local. Umeona bwana, zile ambazo ni expensive. Kwa frame hii hapa itakuwa ni mbao, frame hii hapa ni aluminium ambayo sasa hivi ipo kwenye mchakato, ile pale ni grill. Kwa hiyo huku kutakuwa ni ukanda wa shughuli zote za ufundi kwa maana ya karakana yetu, ama kwa lugha ya kigeni ni workshop. Huku ndo kutakuwa kunafanyika shughuli hizo. Kwa hiyo hapa soon tunaanza project ya mbao. Kwa hiyo milango ya mbao pia itakuwa inapatikana kwa Mr House, frame za mbao zitakuwa zinapatikana kwa Mr House. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuchagua tu. Umeona bwana. Kwa hiyo hili duda hapa litaongezeka soon. Hapa nimewapa hiyo exclusive. Milango Zanzibar Door ipo. Ni kwa sababu hatujafungua, ningekuonesha maua mbalimbali, lakini Zanzibar Door tunayo na maua mengine tunayo kule, alikadhalika material tunayo. Kwa hiyo ni wewe kupanga, ni kuchagua. Nimempakilia toyo wangu, ngoja nirudi nikavae vizuri sasa kiofisi ili na mimi nije kufungua ofisi zangu, lakini mpaka hapo nadhani mmenielewa. Wadau wangu, dada zangu ambao mnapata pesa ndogo ya kudunduliza kidogo kidogo, fursa ndio hiyo. Umeona bwana, hii yote ngome yetu hii. Unahitaji nini? Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.